Bwana sifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna kuposwa. Mariamu alikuwa ameposwa, lakini alikuwa hajajua mume. Bwana sifiwe. Utajijazia mwenyewe. Haleluya. Pia kuna vifungu viwili nataka tuvisome ndio tuelewe zaidi. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Deuteronomy. Kwa wapi? Kumbukumbu la Torati mlango wa 20, mlango wa 20 na mstari wa 7. That is the second last scripture. Please be patient. Mlango wa 20 na mstari wa 7. Biblia linasema ni mtu gani aliye hapa? Hao nafikiri walikuwa wanaenda vitani, eh? Alafu kumbe pia kuna kuposwa katika Biblia ama kuposa. Sasa wakaulizwa ni mtu gani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa? Aliyemposa mke wala hajaoa ni mtu gani? Walikuwa wanaenda vitani, eh? Wakaambiwa kama yuko mtu yoyote ambaye ameposa hapa hapa, Na hajaoa. Kwa hivyo kuposa si ndoa, si kuoa. Bwana sifiwe. Hilo ndio jambo la muhimu, eh? Tusije tukawa tumeunganisha watu hapa. Hatuunganishi watu. Bwana sifiwe. Akaambiwa arudi, aende, arudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, eh? Huyo mwanamke akaolewa na mume mwingine, eh? Kwa hivyo haja hayo ni mambo ya kufurahisha, eh? Kama mtu ameposwa, ni kumaanisha mtu akiposwa yuko mambo yameiva, Mambo yameiva lakini hajaoa, eh? Ni kumaanisha wako karibu sana. Na kifungu cha mwisho nimesema tutasoma ni kitabu cha Amos, Nabii Amos 3:3. 3:3. Kimaliza hii nitakuwa nimemaliza kazi yangu. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ha? Hao watu wawili ambao wanaposana lazima wapatane. Lazima wapatane, kumaanisha kwamba wale wanaoposana watatuambia wamepatana. Ha? Kama hawajapatana tuache hiyo salivation ya kula pilau siku moja. Watatuambia kama wamepatana, kwa sababu lazima wawe wamepatana. Nafikiri kufikia hapo naomba kumkaribisha mke wangu afanye mambo mengine ambayo mimi si mzuri kwa kuyafanya. Na nataka tu kuwatangazia kwamba karibu tufikie robo karne katika mambo haya ya ndoa. Kwa hivyo sisi si vijana, eh? Robo karne, yani robo miaka, robo karne ni miaka 100. Kwa hivyo sisi robo karne. Si mngetupigia makofi kidogo. Kwa hivyo tuko na ujuzi si haba, tunaweza kutoa mwelekeo. Bwana asifiwe. Wacha nimpatie kipaza sauti. Kitu tutafanya, yeye anajua vile atafanya.
Hey. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusalimiane tu, hamjambo? Haya, leo ni siku njema. Hey. Ngoja nimuite Michael. Michael, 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 Michael. Makofi, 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 makofi. Hello. Bwana asifiwe.
Namuona Michael, simama hapa uonekane vizuri. Simama vizuri, angalia umati. Angalia umati. Amen, Bwana asifiwe. Michael, tunamjua. Si ndio? Na leo yuko tofauti. Mshai kumuona hivi before? Mshaiona hii? Hey, Yesu ni mwema jamani, si ndio? Yesu ni mzuri, eh? Na hili jambo ambalo tunaenda kuliongelea inaonekana ni jambo zuri sana. Kama ninaweza nikamchukua Michael kiasi hiki, basi mambo ni mazuri sana. Amen. Bwana asifiwe. Na pia ninapenda hii prophecy. Mwaona huo hiyo una nabii, mwaona hiyo prophecy? Cleanless. Yani don't touch, eh? Yani this it's a new beginning. A new chapter. Mambo mengine kabisa haya. Basi Michael, Mungu akubariki. Tunakupenda na tuko hapa kushuhudia tu tetesi ambazo umekuwa zikiendelea hapa na pale. Tumekuwa tukiwaona mkitembea tembea tembea, mkiendeshana endeshana endeshana endeshana, na pastor ametuambia katika kitabu cha Amos 3 chapter 3 verse 3 nasema, can two work together unless they have agreed? So inasemekana kwamba umekubaliana na mtu fulani fulani hapa. Ni vizuri. Sasa wakati huu umefika, tumeona mmepersist sana. Na hatujaweza kujua kuwatenganisha. Mmepersist, mmepersist, mmepersist mpaka no imekuwa too much. Si ndio? Imekuwa too much. Too much. Bas, asante kwa kutembea katika nuru. Tumeona hayo na tumeona you are serious. You really want to cross over to the other side. Tafadhali enda ukamshike mkono yule mwenye amekuwa akikupa dukuduku sana. Na tunakupa fursa sasa, tunakupa nafasi, enda umshike mkono, alafu tuendelee na story. The field is yours. Wale wako around, mnaweza msupport. Wale wako around. Usimwendeshe mbio mbio tafadhali, eh? Usimwendeshe mbio mbio please. We fanyeje? Tuwape ruhusa, si ndio? Tuwape ruhusa. So, hawa wawili wako mbele zetu, wana intentions za kuwa pamoja. Nitawapa kipaza sauti. Nitawapa hiki kipaza sauti. Watu confirmie, si ndio? Watu confirmie yale ambayo yanaendelea na matarajio yao. Baadaye watapeana ile sign ya kwamba hao kweli hawarudi nyuma. Wanasema backward never, forward. Wamelenga pale mbele. Okay, so Michael, nitakupa kipaza sauti. Nataka kuamini wewe ndio ulianzisha hizi story. Sawa? Sawa Michael? Nitakupa kipaza sauti. Alafu utatoa kwa kifupi, si kwa urefu, utatuambia tu kunaendelea nini na tutarajie nini. Alafu utapewa ruhusa baadaye ya kufanya one or two things. Karibu Michael. Hapo hapo.
Si ushasema.
Nishasema, I want you to confirm it. Mimi ni story zangu, eh. Nataka ukonfirmie umati what is happening.
Praise God. 2020 New Year ndio alikuja akanipatia majibu, akaniambia it's sawa, na tukaanza hapo.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nina furaha kuwa hapa siku hii ya leo. Ni hakika yenye Michael amesema ni ukweli, hajadanganya. Tuliongea na tukakubaliana ndio kwamba tunapendana.
Hey! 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 Woo! Aki sijui kama uko hapa we ni ndugu na hujapendwa. Hey, hey, hey. I'm telling you, it feels so good oh, to be accepted and be loved. We are truly happy and excited kwa sababu ya hawa wawili and more so kwa sababu wametembea katika nuru. Hawajaliweka jambo hili siri, wameliweka wazi. Tunafurahi sana, tunafurahi pamoja nao. Basi kuna kithibitisho chochote cha kwamba unataka kumchumbia huyu? Anything? Kuna amana. Pastor, it's your time. Anataka unajua kama kitu unakiweka ni rubuni? Ni rubuni ile. Unaweka deposit eh? Ni lazima uweke sign. Sija kitoka pale mtu mwingine asitempa na hiyo eh? Yani she's booked. She's hooked eh? She's hooked. Fully booked eh? Hakuna chance ingine tafadhali. Kama ilikuwa ni huko juzi juzi, but up to this moment eh? Michael anataka kuweka kitu kabisa, signature. Bwana asifiwe. Ya kwamba kama ulikuwa hapa na Doris akiingia kwa ule mlango na shangaa, ai, na huyu dada na huyu dada na huyu dada. I think they've gone too far. Nataka kuweka ile signature. So pastor, tafadhali waongoze hawa wapendwa kuonyesha ile seriousness yao katika huu uhusiano.
Okay, so tutaombea hii ring kwanza vile tulivyoshauriwa, kisha alafu baada ya kuombea hiyo ring
Please go ahead.
Michael atamvalisha Doris, na Doris hana ring ya kumvalisha Michael mpaka wafunge ndoa. So we pray, naomba.
Excuse me. Yes, the same size. Yeah. No, it's okay.
Okay, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo ambao umeupanda baina ya Michael na Doris. Bwana, wewe ndiye upendo na wewe ndio chanzo cha upendo. Wewe ndio ulipanda upendo huu ndani ya moyo wao. Na Bwana, wanapo simama mbele ya kanisa na kudhihirisha waziwazi, kutangaza waziwazi kwamba wanapendana, tunakushukuru Bwana. Hili si jambo la ajabu, ni jambo ambalo wewe mwenyewe ndio lilianzisha, na tunakushukuru kwa ajili yao. Naomba wakawe mfano kwa vijana wetu, pasiwe hata na mmoja ambaye atachukua njia ya mkato. E Bwana, tunakabidhi token hii ama pete hii ambayo Michael atamvalisha Doris mikononi mwako Bwana, ikawe kama ishara ya kugarantii kwamba hao wawili kutoka leo wameunganishwa katika engagement, na Bwana, wakingojea kwa hamu kufunga ndoa, tunaomba baraka zako katika engagement hii na katika mahusiano na mipango yote watakayofanya tokea sasa hadi wafunge ndoa. Bwana, tunawafunika na maombi yetu.
Zaidi tunabariki pete hii. Tunakushukuru Bwana, tunakuhimidi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Kwa hivyo
She's putting on both.
Yeah, inaweza.
so it is a great one, eh? Ina shine, eh?
What is that?
Nitafisha moja mwanzo, alafu nyingine baadaye.
Naona kweli ina shine. So hii pete Michael atamvalisha Doris. Doris hatamvalisha pete yote Michael. Amen. Kwa hivyo naweza chukua mvalishe. Tainua mikono na wataonyeshwa.
Unajua kile kidole cha kuweka? Unajua kidole kipi?
Center one.
Unajua ni kidole kipi? Aya, put it on the right finger. Simama, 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 simama vizuri. Simama vizuri. Doris, inua mkono. Lift up your hand.
Right or left? Left or right? Left.
Left. Nimekuuliza. Nimekuuliza, do you know where you're putting it? Okay. The right, the left. The middle finger. The middle finger. Pole pole, Michael.
Doris, nimeamua kwa moyo wangu wote kukupenda na nitakuwa nawe daima. Nitakupenda kabisa.
Congratulations, congratulations. Tusikie vigelegele wa mama. Ama tuna wivu. Yes. Inua, inua, inua waone, inua, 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 inua. Amen. So, tunashukuru kwa umbali huu ambao Mungu amewaleta.
Nilikuwa na gift ya kumpa pia.
Oh, tena bado. Si pete tu peke yake. Nakwambia Michael amefall. Kuna zawadi anataka kumpa pia. Tafadhali leteni zawadi haraka. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni vizuri kupendwa wapendwa, si ndio? Na upendo wa Yesu na pia upendo wa ndugu na dada pia ni mzuri huo. Tunangojea zawadi hiyo. Moses, unatuchelewesha Moses. Hivi? Hivi? Aya. Michael, chukua. Which one are you giving first? The flower first. Way. Hey. Hey, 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 hey. Yeah. Shika vizuri. Yaani Michael haamini kwamba Doris amempenda. Mpaka juu ya upendo yampa zawadi kabisa. Amen.
Ningependa kama anaweza fungua.
Acha tuwaombe.
Okay, anataka kuomba pia kama inaweza funguliwa. Doris ifungue, anataka kuona Doris atareact kivipi. Tuko hapa kuwasaidia na tuta Makubwa. Ananipenda. Ananipenda. Ninafurahi kwa kuwa ananipenda. Oh, ananipenda. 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 Ninafurahi kwa kuwa ananipenda. Oh, ananipenda.
Thank you for loving me the way you do. And I promise to love you the same way.
Yeah, I will.
Amen. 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 Asanteni sana hata kuonyesha upendo wenu, kuonyesha kwamba kijana anaweza kumpenda msichana kiasi hiki. It is a good thing. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni jambo jema na tunashukuru. Nashukuru sana wale ni sote funzo kwetu, especially wale hawakupitia hii njia, mlikosa. Na, but this time wakati bado uko, you can make things right, but this is good. Hallelujah. So asanteni sana kwa heshima ambayo mmetutunukia vijana ambao bado wana the upcoming. Huu ni mfano mzuri, ni jambo zuri la kuigwa. It's a good thing to be in the Lord. Ni jambo tena zuri la kutembea katika nuru, si ndio? Asante sana Michael, asante Doris, Mungu awabariki. Na tunawaambiaje? What are we telling them? One, congratulations. Two, God bless you. We are praying for you. God bless you. Aya, muescort mpaka aende aka.
You can say a prayer.
Oh, hawajaombea.
Acha tu wanyosheni mikono tuwabariki. Tunasimama nao, hatuwaonei wivu. Eh? Naomba kwamba mambo yao, kama kuna pesa zinatakikana zipatikane, kama kuna mipango yote ifaulu, usiwe na vikwazo vyovyote maisha yao. Mungu awalinde mpaka wafunge ndoa na waishi pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa Michael na Doris wanapopanga ndoa hii, ukawazingire e Bwana, ukawalinde katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wanapotafuta hela za harusi hii, Bwana ukaguse mioyo ya watu, watu wakafunguke, wawabariki na hela hizo.
Yes.
Wale ambao watatoa magari, Bwana wabariki pia nao.
Yes.
Bwana ukaguse watu, wakasimame na wapendwa hawa kila mahali katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na tunaomba ndoa hii Bwana itakapofikia iwe ndoa ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunafinika na maombi yetu.
Yes.
Usiwe na hatari yoyote, usiwe na maradhi yoyote, usiwe na maajali yoyote katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo naomba Bwana ukawe nao, ukawe nao, ukawe nao.
Yes, Lord.
Tokea sasa hadi watakapooana.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana, tunakuhimidi, tunakutukuza kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Kwa hivyo watu wapigie makofi wakati wanarudi kukaa. Tuwapigie makofi.
Muescort, muescort, muescort mpaka pale ulimchukua mrejeshe hapo.
Usingizi kanitoroka, moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mola tusaidie kwa wema wako, tuwe na ndoa yenye furaha milele hadi milele. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi